Ninakushukuru Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya neema yako iliyo kubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya nafasi ya upendeleo. Haikuwa rahisi Bwana kukamilisha siku ya leo, lakini ni huruma zako kwamba hatuangamii Bwana, rehema zako ni mpya. Umeendelea kutupa ushindi Bwana, ushindi wa ndani, umetupa ushindi wa nje. Bwana, umetusaidia kwenye maisha yetu ya rohoni, umetusaidia kwenye maisha yetu ya mwilini. Asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuitunza imani yake katika kukuamini wewe. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameendelea kuliweka neno lako kwenye moyo wake asikutende dhambi. Asante kwa kila mmoja aliyeamua kuisimama tena baada ya kuanguka dhambini. Asante kwa kila mmoja aliyeamua kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asante kwa kila mmoja anayesikia neno hili kwa mara ya kwanza na anatamani ya kupokea wewe Yesu. Asante kwa kila mmoja anayeamini atapata uponyaji kwenye maisha yake. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini kwamba atainuka kitandani tena. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini atapata kazi tena. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini ndoa yake itapata furaha tena. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini atajifungua salama. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini watoto wake watakuwa bora. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini mume wake atabadilika. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini mke wake atabadilika. Asante kwa ajili ya mtoto wako anayeamini unakwenda kumwezesha kwenye uchumi wake, anayeamini unakwenda kumwezesha kwenye biashara yake, anayeamini unakwenda kumwezesha kwenye kazi yake. Ninashikilia imani zao Bwana, ukazikuze kutokana na majibu utakayoyaachilia. Asante kwa ajili ya maisha yao. Asante kwa ajili ya imani ambazo ameendelea kuzitunza Bwana. Umetukumbusha kwenye kitabu chako cha Zaburi ya kwamba wewe unasikia sauti zetu, unasikia dua zetu Bwana. Hata usiku wa leo Mungu tumesogea mbele zako. Tazama, tumepaza sauti zetu, tunapaza sauti zetu Bwana, tunakuita, tunasogeza mahitaji ambayo tuko nayo. Msikie mtoto wako Bwana, huenda anashindwa hata kuzungumza mbele zako, amejawa na machozi ya nje, amejawa na machozi kwenye moyo wake. Sikiliza sauti yake ya uchungu Bwana, sikiliza sauti yake ya kilio Bwana. Amekuwa akikutafuta kwa machozi, amekuwa akikutafuta ndoa yake ipate amani, amekuwa akikutafuta aweze kusimama tena kitandani. Huenda magonjwa yamemwandama kipindi chote, huenda kuna minyororo na kamba za mauti zimeendelea kumshikilia Bwana, lakini iko tumaini, liko tumaini kama ulivyotuambia kwenye Ayubu, liko tumaini kwa mti uliokatwa. Maana Bwana, mti unakwenda kuchipua tena, unakwenda kuchipua tena Jehova. Afya yake inakwenda kuchipua tena, kibali chake kinakwenda kuchipua tena, neema yake inakwenda kuchipua tena, kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Huenda madaktari wameshindwa, huenda wanasaikolojia wameshindwa, watu wa kushauri ndoa wameshindwa, wazazi wake wameshindwa, lakini upo Jehova usiyeshindwa. Wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mtetezi wa watu wote, mtetezi wetu yu hai. Tunatambua kwamba wewe uko hai, una uwezo wa kutulinda na kutusaidia, una uwezo wa kutuvusha kwenye milima iliyotushinda, una uwezo wa kutupa kibali cha kuvuka hatua nyingine. Wewe unayeongoza hatua zetu Bwana, ongoza hatua za mtoto wako, ongoza hatua za mama huyu, ongoza hatua za baba huyu, msaidie kwenye biashara zake, msaidie kwenye kukua kiroho, saidia maisha yake ya rohoni Bwana, aendelee kukujua wewe Bwana, tengeneza maisha yao Bwana ya rohoni. Asante kwa ajili ya mahusiano mapya ambayo unayatengeneza Bwana, ili wakakujue zaidi, wakakufahamu zaidi, neno lako likae ndani yao Bwana, wanapokuita ukaitike, wanapokutafuta ukaonekane Bwana, kama ulivyotuambia kwenye kitabu cha Mathayo, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa kuwa Bwana kila abishaye atafunguliwa. Asante kwa ajili ya hiki kibali Bwana, ninazo kila sababu za kusema asante. Asante kwa ajili ya mtoto wako, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mwanafunzi huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya wanandoa hawa, asante kwa ajili ya wachumba hawa, asante kwa ajili ya biashara yake, asante kwa ajili ya mtaji wake mdogo ambao bado anaushikilia na ana mashaka, huenda akapoteza pesa yake akiwekeza, lakini Bwana unakwenda kumpa moyo wa ujasiri, unakwenda kumpa moyo wa ushujaa. Anakwenda kuanza Bwana, anakwenda kuanza na neno lako la ushindi, anakwenda kuanza kupitia neno lako la ushindi. Kuna mtu anaogopa kuingia kwenye mahusiano, anahisi ataumizwa tena, anahisi ataumizwa tena moyo wake, anahisi atatobolewa tena moyo wake, lakini Bwana unampa moyo wa ujasiri, unampa moyo wa ujasiri Bwana, maana haukutupa moyo wa woga, haukuachilia moyo wa woga ndani yetu Bwana, unatupa ujasiri. Tunakwenda kuapply tena kazi, tunakwenda kuanzisha tena biashara, tunakwenda kuamini tutainuka tena vitandani, tunakwenda kuamini tutapata tena uzao. Haijalishi mimba ngapi zimeharibika, lakini wewe ni Mungu unayetengeneza, wewe ni Mungu unayefanya upya, wewe ni Mungu unayeumba upya. Bwana, unaachilia nguvu yako ya ajabu, unaachilia kibali chako cha ajabu. Usiku huu unakuwa ni usiku wa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu kutoka kwenye madhabahu yako ya siri za Biblia ndio nguvu ambayo inakwenda kupenya kwenye maisha yao, ndio nguvu inayokwenda kufika kwenye sikio analosikia, ndio nguvu inayokwenda kupenya kwenye mwili wake, ndio nguvu inayokwenda kuachilia mabadiliko kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa ajili ya neema yako. Wapo wanaotaja magari, wapo wanaotaja farasi, wapo wanaotaja miungu, lakini sisi tunalitaja jina la Yesu, jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu aliyekufa na siku ya tatu akafufuka, Yesu aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni wewe Bwana tunayekuamini, ni wewe Bwana unayetuombea wakati wote, ni Wewe Bwana unayetusaidia, ni wewe Bwana unayefuta hati zetu za mashitaka, ni wewe Bwana unayetupa kibali cha uponyaji, ni wewe Yesu uliyeketi kiti cha enzi, ni wewe Bwana ukisema ndiyo inakuwa, ni wewe Bwana ukisema yes inakuwa, ni wewe Bwana neno lako tunalisubiri, ni wewe Bwana unayeachilia neno lako kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Bwana kwa sababu umetenda. Sante Bwana kwa sababu unafanya. Sante Bwana kwa sababu unatenda kwa mkono wako wenye nguvu. In the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, amen.